Nini? Ni kitu gani tunamkumbusha Mungu? Tunamwona Hezekia pamoja na kupewa taarifa mbaya hakuwa na namna ya kunung'unika. Leo tuna namna ya kunung'unika. Yaani huyu sio mchungaji tena, ananiambia nitakufa. Yaani na kanisa lake silitaki. Kanisa sio mali ya mchungaji, kanisa ni mali ya Yesu. Unapomkataa mchungaji, umemkataa Yesu. Shetani atakutafuna. Lazima shetani akutafune, maana hautapona, maana umemkataa mtumishi wake. Hivi mchungaji, unapomkataa mchungaji kwamba mchungaji, mimi sasa sikutaki, hivi unakuelekea ni wapi? Anakuelekea ni wapi? Lazima aende kutafunwa tu. Na shetani anasema asante sana kuja. Tuna namna ya kutokusimama vizuri na Mungu ili tutakapopata tatizo tuweze kumkumbusha. Tuna namna ya kuona kwamba tatizo lilokuja haliwezi kuondolewa na Mungu, bali wanadamu wanaweza kuliondoa. Hiyo ndio tatizo tulionayo. Leo tuna watu wako huko. Leo mchungaji alikuwa anasema hapa, nilikuwa namsikiliza anasema hapa kwamba kuna watu wanajiita miungu watu. Yaani nawahurumia mno. Unajua ukijilinganisha na Mungu ametafuta kufa. Yeye halinganishwi na kitu cha namna yoyote. Ndivyo anavyosema. Lakini pia anasema kwamba ni wapi hata atakapokwenda, maana dunia yote imejaa, imemjaa yeye, utukufu wake umejaa dunia yote. Kuna mama mmoja mchawi yuko hapa anadanganya watu, anasema kwamba yeye ni nabii wa saba ndiye wa mwisho. Roho iliyokuwa roho ya Mungu ilikuja kwa Yesu, imetoka kwa Yesu imekwenda kwa yeye. Kwa hiyo yeye ndiye nabii, anajiita nabii nani? Anajiita Mungu Zumaridi. Mimi sidhani, yaani Mungu mchungaji, hivi Mungu wetu anaweza kupandishwa na huyu mama kweli? Halafu mambo anayotamka ni ajabu mno, watumishi wa Mungu. Anatamka mambo ya ajabu mno. Kwanza sijui hata serikali hii sijui kama kweli ina au kwa sababu na wale wanaokwenda pale wote ni wajinga. Sikiliza, unapokwenda kwa mjinga na unakwenda kwa mjinga. Na afadhali mjinga anafundishika, ila wanaokwenda pale wote ni wapumbavu. Maana mpumbavu hafundishiki. Ndivyo Biblia inavyoniambia. Anatamka anasema kwamba kuna watu wako nyumbani kwake pale. Alafu anasema kuna nyumba imejengwa hapo hewani eti ndimo wanamokaa. Anasema si wakina Magufuli wako hapo. Sijui wakina nani hao. Huyo alikuwa msanii mkubwa sana nani? Kanumba yuko hapo. Yaani watu maarufu wetu wako hapo. Jamani. Na sisi tumeishi, na sisi tunataka kwenda kuwa huko huko. Unadanganywa wakati macho unayo. Sikia nikwambie, mwenye macho haambiwi tazama. Leo tunamwona Mungu kwenye maombi, tunapomwambia Mungu, Mungu onekana tena anafanya. Sikiliza nikwambie, wakati wa kuja hapa, jengo na mvua inanyesha, maji yanadondoka humu ndani, nisinge nikuja nikakuta ni pa namna hii. Ni kwa sababu tulimwambia Mungu, hatukujiungamanisha sehemu na hakuna sadaka inayotolewa. Sikiliza nikwambie, wewe ukienda kwenye mdomo wa mamba ni lazima uliwe. Lazima uliwe. Lakini kama unaenenda sawasawa na mpango wa Mungu, umekaa kwenye viwango na Mungu sawasawa, na unaposema Mungu anakusikia, chochote utakachomkumbusha atakumbuka. Haleluya. Hezekia ni mfalme, alikuwa anakwenda sawasawa, sio kama leo wanavyokwenda hawa. Hawa waliopo leo hawaendi sawasawa na Mungu mwenyewe, hamna. Hawawezi wakamkumbusha kitu Mungu akafanya, hawawezi. Namshukuru Mungu tulipopata Magufuli akasema, jamani, hii corona hii, kataeni hayo madawa ya huko, ya kataeni, Mungu anaweza. Nikauya amepata ufahamu kutoka wapi? Ufahamu mzuri kabisa. Akasema na mabarakoa wanayoleta haya na wadudu, makontena yakaanza kuteketezwa huko. Akasema sitaki nione kontena sijui la mabarakoa linakuja hapa kwangu, sitaki. Hata sisi tunaweza kushona ya kwetu. Akasema bwana, wewe muombe Mungu, nenda mbele za Mungu. Jamani, hata kama kwetu huko walikufa ni wachache ambao hawakutaka pia kumfuata Mungu, lakini waliomfuata Mungu mpaka leo tunapeta. Haleluya! Hey, maana tulipomkumbusha Mungu tukamwambia Mungu, kumbuka sisi ni watumishi wako na bado kuna watu wanahitajika kuokolewa. Sasa tukifa nani atahubiri hizi habari? Akasema nyinyi hamna Nyinyi hamna kufa. Wafe wale ambao hawanijui, wafe wale. Na ndivyo Biblia inasema wanakufa wale, hapo zile za baraka za kule zinakuja kwetu, sisi tunaendelea kuzifanyia kazi. Jamani, amen. Tukaendelea kuishi mpaka leo tunaihubiri Injili, hata barakoa tujawahi kuvaa, tunaendelea kupenda tu. Maji wewe. Mimi ni kunao na kula ugali, lakini kutana wewe bila kusalimia tu. Kama una ugonjwa vijiruru vile vinakufa, maana ninao moto umenifunika, ninao moto wa ajabu unatembea pamoja na mimi. Kwa hiyo adui hawezi akaniingilia kienyeji yenyeji, haiwezi katokea. Itatokeaje adui aniingilie kienyeji yenyeji? Maana kama unaye Mungu ni lazima mambo yako yawe ya kimungu Mungu. Si una Mungu Bwana? Hey, walio na hofu ni wale wasiokuwa na Mungu. Na wewe kama umekuja kwa kuigiza huku nakupa pole. Na wao wanasema kana kageme, Wasukuma, sio Wasukuma wengi sana huko. Kana kageme. Hey, wacha nikajaribu. Unakuja kujaribu. Kwa Yesu hakuna kujaribu. Huku hakuna kuonjaonja kama unaonja chumvi kwenye mboga, hamna. Huku nakuja mazima, kikipakuliwa ni kupakuliwa na kula chote. Halafu Bwana analeta kingine. Haleluya! Hezekia akamkumbusha Mungu, akamwambia Bwana, nimekwenda mbele zako kwa kweli na haki, nimeifanya kazi yako sawasawa na jinsi unavyotaka. Haistahili kufa sasa hivi Baba. Hakuwa na namna ya kunung'unika, akageuka ukutani akasema, sitaki nilie baba yule ananiona, sitaki nilie baba yule ananiona. Akageukia ukutani akalia sana sana. Biblia inasema akalia sana sana. Leo tuna namna ya kulia. Umekumbuka makosa, umepigwa na mume wako, umekumbuka kwamba ninadaiwa deni, namna ya kulipa